Naitwa James Mwang'amba, natoka Dar es Salaam. Mimi ni Business Transformation Expert au mtaalamu wa uboreshaji wa biashara, taasisi na kampuni mbalimbali. Hapa Nkinga Referral Hospital au hospitali ya rufaa ya Nkinga, nimekuwepo hapa kwa mafunzo ya siku 3 mfululizo, ambapo siku ya kwanza nilipata heshima kubwa kabisa kwa ajili ya kuendesha mafunzo kwenye uongozi wa juu kabisa wa taasisi hii, wakurugenzi mbalimbali pamoja na wasimamizi wa idara mbalimbali. Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza ambapo tuliangazia masuala mazima ya uongozi, masuala ya huduma kwa mteja kama kiongozi, wajibu wao kama viongozi wa taasisi wana wajibu upi katika kudesign customer experience au kudesign namna ambavyo wateja au wagonjwa wetu wale wa ndani na wale ambao wanakuja na kuondoka wajisikie vipi, waweze kuhudumiwa vipi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza. Alafu siku ya pili nilipata nafasi ya kuongea na wale mameneja wa kati, tunaita middle management, wa viongozi wa unit mbalimbali za hospitali, wakuu wa wodi mbalimbali, wakuu wa maabara, wakuu wa vitengo vya watoto, wakuu wa madawa na kadhalika na kadhalika. Na pia tulikuwa tukizungumza mambo hayo hayo mawili ya msingi sana. Mosi, huduma kwa wateja wao kama viongozi inamaanisha nini? Pili, ujuzi na mbinu za kuwasimamia watu wengine. Kwa hiyo kama ilivyokuwa jana yake, labda kwa sababu siku moja kabla pia tuliongeza somo la emotional intelligence au elimu ya kushughulikia hisia kwa viongozi wa juu kabisa. Lakini kwa hawa wakati tulizungumza zaidi jinsi wanavyoweza kusimamia na kuwaongoza wale ambao ndio watendaji wa mwisho. Alafu siku ya tatu ambayo ndio imekuwa leo, tulimaliza kwa kufanya mafunzo ya staff wote wa hospitali hii. Zaidi ya watu 100 labda na 50 hivi wameweza kusikiliza mafunzo haya, jinsi ya kumjali mteja, jinsi ya kuwa na kufanya interaction. Unapokutana na mteja uso kwa uso, uzungumze nini? Usafi binafsi kwa mtoa huduma za afya unamaanisha nini? Jinsi ya kuweza kuhusiana na wenzao wanaofanya kazi. Kwa hiyo hayo pamoja na mengineyo ndio mambo ambayo tuliweza kuongelea. Kwa mimi kama Mwang'amba nimeheshimiwa sana kufanya kazi na wana professionals ambao kazi yao ni kuokoa maisha ya watu. Na kwa jinsi hii naweza nikasema Mungu awabariki sana Nkinga Hospital, tutaendelea kuwa pamoja. Asante sana.